Niambie.
Salama, pole na kazi.
Safi, niko live hapa XXL na niko na Adam.
Umesema huko?
Niko live XXL hapa, niko na ADAMMCHOMVU na wengineo hapa, Kennedy, Mami Baby na Masela kibao.
Mami.
Sasa lile tukio la juzi nilitaka kila mmoja anao yabwage moyo hapa, niwasikilize live kwamba vijana mmekosea na mnakwendaje mbele. Ndio.
Okay, sawa sawa mheshimiwa.
Ndio.
Ndio nakusikiliza.
Adam ameshasema yeye ameomba samahani na yuko tayari kushusha moyo wake, tulikoseana, twende mbele. Wewe unasemaje?
Mimi binafsi sina tatizo kwa sababu tangu siku ile ile usiku mimi nilishamwambia nilishamsamehe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo siku ile ile usiku nilitembeza msamaha kwake nikiamini kwamba ni mtu tu mwenyewe ambaye alikuwa sijui alikuwa anawaza kitu gani au alikuwa anatafuta attention gani siku hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa maana mimi nilichokuwa nimekifanya nilitumia we Adamu bangi sana, ni neno tu ambalo liko mtaani, ni neno ambalo watu wengi wanalitumia, hata yeye mwenyewe analitumia, hata yeye mwenyewe sasa hivi hapa
Basi usirudie kwa sababu lilikuwa lieleweki, ukakasi kidogo. Twende tu kwenye hiyo. Nasema usirudie hilo neno kwa sababu lilileta ukakasi.
Msamaha.
lakini ni neno ambalo linatumika tu mheshimiwa.
Wewe bwana hujabwaga moyo wewe
Unaona, ni neno ambalo liko tu mtaani, mnaweza mkatania mtu
Kwa
ndugu yangu.
chochote afu ukamwambia tu wenzako, wewe bwana, wewe ni bangi sana.
kweli.
Ni neno ambalo liko la kawaida sana.
Hey.
Wewe bado hujabwaga moyo, si ndio?
Ndio maana hata mimi nilivyokuwa nimetamka mheshimiwa, nilikuwa nategemea tu atachukulia sawa na mimi nitashuka chini nitaendelea na mengine.
Ndio.
Lakini sasa kwa kitendo ambacho yeye alionyesha bwana Adamu kilikuwa hakipendezi kwangu mimi na hakikupendeza kwenye jamii. Kwanza nilikuwa nataka kumhagi kwanza.
Sasa Mbasha, sikiliza basi.
Ukumbuke mheshimiwa, nilikuwa namhagi, nimemaliza pale namkumbatia na mhagi ili nishuke chini.
Nisikilize. Hebu nisikilize. Unanisikia?
Wakati anamuelewesha.
Nisikilize basi, unaongea mno yani, nisikilize basi kwanza. Mimi nimekuja hapa kuwasuluhisha, muombane radhi, twende mbele. Tusirudie tena lile tukio lilitokeaje, lilikwendaje.
Mm. Mm.
Nafikiri hata mashabiki wenu yani, sawa? Na sisi viongozi wenu tunachotaka ni neno moja, mmesameheana, mmepotezea, mko tayari kwenda mbele. Hicho tu. Tusirudie rudie lile tukio lilikwendaje.
Sure.
Kila mmoja atajustify alichofanya. Itakuwa sasa hakuna mshindi. Hatutafuti mshindi. Tunataka Watanzania ambao mliwakosea, maana pia mjue mmetukosea Watanzania.
Sana.
Kwa hiyo nyinyi mseme moja tu, mmesameheana, mko tayari kwenda mbele.
Mm.
Ndio hilo ninalotaka kusikiliza.
Mm.
Mweke loudspeaker kabisa.
Ndio mheshimiwa, mimi kwa upande wangu nitamke tu bwana Adamu, mimi sina ugomvi naye na sina bifu naye, na mara nyingi nikikutana naye mimi huwa ni mtu wa matani na ni mtu wa kufurahi, walio wengi wamenijua hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana hata kipindi kama mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini mimi ni kiongozi wa waimbaji wote wa Injili Tanzania.
Wewe General Pastor.
Mm.
Basi sikiliza nani Mbasha.
Mm.
Ndio kiongozi wangu,
Tumekusikia.
Mm.
Na mimi niko hapa kwa niaba ya wadau wote ambao mliwakosea, kwa sababu wote mlikosea.
Sure.
Mm.
Kwa sababu na Adam niko naye hapa pia anakusikiliza.
Mm.
Wote mlikosea.
tulikosea.
Na wale mliokosea Watanzania. Na Watanzania ni watu muhimu sana kuliko sisi sote.
Yeah.
Kwa hiyo usitaki justification ya nani alipatia, nani alikosea.
Mm.
Naomba urudie tena ulichokuwa unakisema kwa maana ya msamaha. Watanzania wanakusikia. Sasa hivi uko live hapa.
Mm.
Asante, asante baba, nashukuru sana mheshimiwa. Mimi nachokisema binafsi, bwana Adamu nimemsamehe kutoka moyoni na msamaha wake aliyouomba kwangu mimi nimeupokea. Kwa hiyo sina kinyongo naye, sina tatizo, na msamaha niliupitisha tangu siku ile usiku.
Haya, nashukuru sana.
Nilishamwambia bwana, mimi nimekusamehe, pamoja kwamba yeye alisema atanitafuta ili aweze kufanya anataka kukifanya, lakini niliendelea kumsamehe.
Niko naye hapa, hakutafuti popote, na yeye anabwaga moyo leo.
Ashamaliza.
Mm.
Kwa hiyo mimi sina neno, sina neno kabisa mheshimiwa, ndio maana yote mimi sikufanya chochote, nilikuwa nimetulia, sijamjibu.
Tumeelewana eh? Haya basi, asante.
Aya, asante kaka Mbasha.
Sina tabu.
Mimi kukutafuta nilikuwa nikutafute na bado nitakutafuta pia kwa ajili ya kumake peace
Haya, asante.
Yes.
na
Nice, nice.
Yes.
tufahamishane vizuri kwamba utani wa hivyo tumeanza lini, unajua tunatanianaje hivyo.
Mm.
Bwana wewe.
Yes.
Kuwekana sawa.
Ushikaji huo ni upi? Yani hatuko hivyo, kwa hiyo tuheshimiane.
Aise, haya sawa, asante.
Sure.
Nashukuru sana mheshimiwa, asante sana, lakini nitumie tu muda huu
Okay.
Sawa sawa. Wakati anamaliza.
wote na chama kwa ujumla na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr.
Mm. Mm.
John Pombe Joseph Magufuli kwa kile ambacho kimetokea.
Ndio.
Kwa hiyo ninaomba samani kwa wote. Mungu awabariki, nawapenda sana, tuko pamoja sana. Nawapenda wote, hata Adamu nampenda na anajua nampenda.
Viva Tanzania, viva Tanzania, viva
Amen. Amen. Amen.
Sasa kama unafuatilia
Tanzania.
Mm.
Na mimi niko hapa pia kwa niaba ya serikali kusema ninyi wote ni vijana wetu.
Ndio ni kweli,
Tunapenda sana kuendeleza sanaa na wote tunaheshimu vipaji vyenu.
ndio.
Kwa hiyo na mimi kwa niaba ya Watanzania tumewasamehe, lakini liwe fundisho la kuheshimu Watanzania kwenye shughuli kama zile.
Nice. Nice, nice.
Yes.
Nashukuru mheshimiwa,
Haya, asante sana.
Amen.
asante sana kwa upendo huo.
Asante.
Ni ndani ya Masese Online TV. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii.